Nam ni mchezo wa playoff Kagera Sugar dhidi ya Pamba TP Lindanda, moja kwa moja kutoka hapa katika uwanja huu wa Kaitaba Bukoba. Nikukumbushe tu kisa kidogo cha timu hizi mbili wakati Pamba inashuka daraja 2001, na ni wakati huu ambako ligi ilikuwa na timu 24 zikiwa kwenye makundi A na B, na zilikuwa zikipigwa kwa awamu mbili, hatua ya makundi na sita bora. Na Kagera na Pamba walikuwa kundi A kwenye msimamo wa mwisho, na timu tatu za juu kutoka kila kundi zilifuzu kucheza sita bora, hatua ambayo ilitumika kumtafuta bingwa wa bara na timu za kufuzu ligi ya Muungano. Timu tatu za chini zilishuka moja kwa moja. Kagera wao walikuwa ni wa mwisho wakifuatiwa na Lipuli na Reli ya Morogoro, na ndizo timu ambazo zilipaswa kushuka daraja kundi A. Pamba ilikuwa ya nne kutoka mwisho na hivyo ilistahili kubaki salama, lakini wakashuka kwa sababu ya Kagera Sugar. Na huu ni msimu ambao zilishuka timu saba, Pamba, Lipuli, Reli pamoja na Kagera, halafu wakashuka pia Mirambo, Majimaji na Kikosi 44 KJ. Ukiangalia pia upande wa pili, Kagera wao walishuka kutokana na kushindwa kuhudhuria michezo mitatu mfululizo, na ni wakati huu ambako Kagera Sugar ilikuwa ikiitwa Kagera Stars baada ya kuachana na jina la RTC Kagera. Hao ni wachezaji wa Pamba wamegoma kabisa kusogea na kuingia kwenye vyumba vile vya kubadilishia nguo, wako nje wakipiga jaramba hapa na wanajiandaa kuingia uwanjani. Ulinzi uko vizuri kuhakikisha kwamba mchezo unakwenda kwenye hadhi inayostahili. Ni kikosi cha Kagera Sugar kilicho chini ya mwalimu Mecky Mexime, nahodha wa zamani wa timu ya taifa Tanzania, kikiongozwa na mlinda mlango Ramadhan Chalamanda, Mwaita Gereza, David Charles Luhende, Juma Nyoso na Shemvuni. Hakuna mabadiliko kwenye eneo la ulinzi, lakini kiungo leo kitanogeshwa pia na Peter Mwalyanzi, mbavu ikiwa ni ya Japhet Makalai. Venance Ludovic ameendelea kuwa bora kwenye kikosi hiki, lakini pia mshambuliaji ambaye amejiunga na kikosi hiki cha Kagera Sugar kutoka African Lyon, Kasim Hamis, ambao wanapepetana na Pamba Sports Club walio chini ya mwalimu Ali Omar Kisaka. Mlinda mlango ni Leos Tirusubia, Amos Ikizingura, Hassan Kabailo, John Mtobesia, Alex Sof, lakini wana miongoni mwa wachezaji ambao wamecheza ligi kuu kwa muda na wana uzoefu wa kutosha. Shija Mkina, Seth Elias na ana shughuli ya kuifanya pale juu kuhakikisha kwamba anapata alama, anapata magoli ambayo atapeleka alama nzuri. Kuna faida pia goli la ugenini. Tayari tuna Namungo ligi kuu na tuna Polisi Tanzania. Hapa zinatafutwa timu zingine mbili za kuungana na timu hizo mbili ambazo tayari zimekwisha tangulia kufanya jumla ya timu nne kukamilisha jumla ya timu 20 za ligi kuu. Martin Sanya akiwa sawa bin sawia pale na mwamuzi wa akiba ni Jonesia Ruki ambaye ni mkazi wa hapa hapa Kagera. Ligi kuu ina utamu wake. Akipanda Pamba pia itakuwa ni miaka 18 tangu aliposhiriki ligi kuu, ilikuwa 2001, na kama atashindwa kupanda Pamba atakuwa akiongeza mwaka wake wa 19 ligi daraja la kwanza. Lakini ni timu ambayo imekuwa na mchezo mzuri sana, ni timu ambayo imepambana vile ambavyo inatakikana kwa nyakati tofauti tofauti, wakizidiwa alama 5 na Polisi Tanzania kwenye msimamo wa kundi B ya kushughulikiana na vijana wenzao. Martin Sanya ndiye ambaye anasimama kati katika mchezo huu leo akisaidiwa na Charles Simon na Janeth Balama, wakati mwamuzi wa akiba ni Jonesia Rukia. Wanachosubiri wao ni kuona namna ambavyo wanasonga mbele, lakini kwa Kagera Sugar wao nao hawajaonekana kutetereka, wakiwa wanajiweka vizuri. Coin toss, Juma Nyoso shakubaliana pamoja na nahodha mwenzie, na itapigwa picha kwamba huu mchezo ulipigwa tarehe 8 ya mwezi wa 6 mwaka 2019, wakati ambako timu hizi mbili zilikuwa zikicheza karata yao ya dhahabu, baki ama nenda, kuhakikishia kwamba ni miongoni mwa michezo na ni kabumbu ya kukata na shoka.
Na faraja kocha Mecky Mexime wanapiga sala kuhakikisha kwamba wanakuwa kwenye sehemu salama. Mwalimu Ali Omar Kisaka yuko kwenye bench la ufundi la Pamba TP Lindanda kabla ya mchezo rasmi kuanza. Wachezaji ambao wako bench, wachezaji ambao wako ndani, jezi zina kuelekea kufanana fanana, kwa hivyo inabidi zibadilishwe kidogo. Pambano ulikuwa ni mkali kweli kweli. Jonesia Rukia naye anatafuta namna ya kujiridhisha. Kinachochanganya hapo ni jezi, na bila shaka muda wowote jambo hili linakwenda kumalizika na litakuwa sawa. Wengine wakishuhudia juu kabisa ya miti. Swala si kwamba ulionea wapi, swala ni kwamba unauona vipi ili iwe vipi. Ndicho ambacho anakifanya mashabiki wa Kagera Sugar. Afe kipa afe beki. Ni umbali mrefu sana kutoka kwenye mti ambao chini yake tu kuna jukwaa. Yanafanyika mabadiliko kwenye jezi za Pamba ambazo kwa asilimia kubwa namba zinaonekana kufanana. Moja kwa moja mchezo unakwenda kuanza hivi sasa, na ndivyo ambavyo tunaanza safari ya dakika 90 kujua kama ni TP Lindanda Pamba wanaopanda ligi kuu soka Tanzania bara msimu ujao, ama ni Kagera Sugar wanaosalia au kushuka. Mimi ni Hashim Ibwe na tuwe sote sawa bin sawia. Suluhu 0-0 ndio iliamua mchezo wa kwanza Nyamagana, na hapa kwenye uwanja huu wa Kaitaba mandhari ikiwa ni ile ile kama ya Nyamagana, artificial grass ama nyasi bandia. David Charles Luhende cheza na Peter Mwalyanzi, hama upande wa pili Mwaita Gereza, pigwa mpira mrefu juu na kataa John Tobesia. Richard David tosha moja kwa moja Amos Set katikati ya uwanja, usogeza mpira aliko Yusuf Dunia, na ni mpira mrefu sana. Chalamanda alikuwa wa kwanza yeye, kipute ndo kimeanza. Kibendera kwa karibu sana pale yuko Ally Ramadhan, imedhibitiwa na safari imekuwa ngumu. Ramadhan Kapera kwa Venance Ludovic, safari imekataliwa. Kasim Hamis wapata foul, wanafanya foul Pamba nje kidogo ya 18, nje kidogo ya 18 wanafanya madhambi Pamba. Nzuri sana ya Venance Ludovic, mpira ambao uligonga kwenye miguu ya beki na ikarudi ikamkuta Hassan Kibailo. David Charles Luhende na kula deflection corner. 2001 na walishushwa na hawa hawa Kagera, wakati huo akiitwa Kagera Stars. Mpira wa adhabu wa David Charles Luhende kwenda tu ukakutana na ukuta. Mashabiki wa Kagera Sugar wakiwa juu ya miti. Ile mlango nambari 2 naye akiendelea kupiga piga jeramba nje kabla ya kuingia, endapo itapatikana nafasi tu ya kuingia uwanjani. Gereza Mwaita kosea hesabu, Yusuf Dunia, Seth Elias mulazimisha tena, mpira umefika kwa Yusuf Dunia, nakuwa ni kubwa sana dunia yake. Mshambuliaji hatari kwelikweli wa pembeni wa Pamba David Richard.
Salum Ali tembea na vikoi, Ally Ramadhan Mwaita Gereza, cross yake Venance Ludovic kwenda nje, anatafuta namna ya kusonga vizuri kwenye lango la Pamba, mithili ya mtu ambaye anatafuta pini gizani na mwanga mkali wa tochi. Kapera kwa mradhi wanapata kona ambayo ameianza kona fupi, jaribio zuri moja kwa moja ndani, Venance offside. Venance Ludovic alikuwa ameshajenga kibanda eneo ambalo amekwenda kucheza mpira wa mwisho ambao hakuwa na namna zaidi ya kuangalia mlinda mlango Leos Chirisubia, ambako ulipigwa ule mpira na Ramadhan. Tayari Venance alikuwa amekwisha jenga banda, akageuka tu na no look header. Juma Nyoso lazimisha cross kwenda ndani, kama hilo Hassan wa mwisho ni yeye Said Hamis na Venance Peter Mwalyanzi wanaonana vizuri, imefanyika tena foul na wanafaidika nayo Kagera Sugar. Kwenda akafika kwenye miguu ya Venance Ludovic, kama mpira huu unaweza kukwama kambani. Mwaita kula nguzo juu tena kule, bado nao nafasi Kagera, na unakwaa kwenye mikono ya mlinda mlango Leos. Mgonjwa katema uji bwana, aliukavu na akaukunja vizuri sana mlinda mlango, tena kwa hakiki tu mpira ambao ulikwenda kwa kasi stahiki, kuchukua nguzo ya juu na ukarejea tena mchezoni. Kapera Mwalyanzi alipita na stand, mshambulizi wa pembeni kushoto kule wa Pamba, na ni kiungo mjanja mjanja sana Peter Mwalyanzi. Fanikiwa kupita upande ule, Makalai amewekwa chini, foul, na ni kadi ya kwanza ya njano. Kadi ya kwanza ya manjano inatoka ya mchezo. Yusuf Dunia ametoka kuonywa kama dakika moja hivi iliyopita, amecheza tena madhambi mbele ya Makalai Jafet. Luhende ishia tena njiani na haukusogea eneo lolote ambalo amesimama mlinda mlango wa Pamba ni Ally Ramadhan. Mwaita Gereza wa kwanza kwenye mpira na cross imekwenda ndani, Kapera anacheza vizuri mlinda mlango awe Luhende anadhibitiwa tena na Yusuf Shija Kina kwenye njia ya Hassan Kabailo. Kabailo fanyika foul na ni Venance Ludovic telekezwa kwenye lango la Kagera Sugar. Martin Sanya fika pale, Venance Ludovic alitua kwenye kifua cha Kabailo na tayari alikwisha elekeza mpira wa adhabu langoni mwa Kagera. Kadi ya manjano inatoka kwa Venance Ludovic. Zimeongezwa dakika 6 na Pamba wanajiandaa kufanya mabadiliko. Anayekwenda kupumzika ni Elias Seth James na anaingia Ali Rajab. David Charles Luhende anatembea kiatu cha Hassan Kabailo. Kadi ya manjano tena inatoka kwa Kabailo. Mwamuzi Martin Sanya ana mchezo pigwa 4x2 4x4. Pita tena ameanza Mwaita haraka mpira mbele kumtafuta Kapera Ramadhan. Foul. Kama kuna mshambulizi ambaye amekuwa ni timu chungu ama dawa chungu kuimeza kwa Pamba ni Ramadhan Kapera. Maeneo ambayo anajikatia na namna ambavyo anahaha kuhakikisha kwamba anasogeza mashambulizi ndani ya box. Ally Ramadhan, David Charles Luhende anakataa vizuri mlinda mlango tena bado Juma Nyoso wa mwisho kwenye mpira na mwamuzi anaamuru mpira uelekezwe langoni mwa Kagera Sugar. Safu ya ulinzi ya Pamba Chia bunduki kali David Charles. Chuma Nyoso ndo alikuwa wa mwisho, haukuwa tu kwenye mpango wake, lakini kama ungekuwa umejaa kwenye njia ile ambayo alikuwa akiidhania Juma Nyoso, na eneo ambalo alikuwa amesimama na eneo ambalo pia alikuwako mlinda mlango, bila shaka mambo yangekuwa ni meusi. Fanikiwa kukatiza Ali, nyepesi sana ile Chalamanda. Naam, zimekamilika dakika 45 za kipindi hiki cha kwanza, ukiwa ni mchezo wa mchujo kuamua nani ambaye anaendelea na ligi kuu, kama ni Pamba ambaye anapanda ama ni Kagera Sugar ambaye anasalia au kushuka. Kawaweka vizuri, lakini jitihada za timu zote mbili zimeshindwa kuzidi kudra, na ndivyo ambavyo matokeo yanakuwa kwa dakika 45 hizi za kipindi cha kwanza. Yuko tayari kabisa kwa ajili ya dakika 45 za kipindi cha pili. Ni Kagera Sugar ama TP Lindanda Pamba. Wacha tuone. Super Nkurukumbi Kagera wao wako nyumbani, wamekuwa na nyakati nzuri sana kwenye kipindi cha kwanza ukilinganisha na daraja pengine ambalo wako Pamba. Japhet Makalai, Ally Ramadhan ni yeye na nafasi ya kuzidi kusogea mbele. Ally Ramadhan, Ali Ramadhan anatembea mithili ya mwanafunzi aliyeshika penseli, kifutio chake anafuta backline nzima ya TP Lindanda na msumari mkali wa risasi, moja kwa moja anakwamisha mpira kambani, na hatimaye Kagera wanapata bao. Super Nkurukumbi wanaanza kula na miwa. Sina hakika sana kama ni ya Magu au ni ya wapi, lakini akiinuka ameongezwa. Alipita katikati ya msitu wa walinzi wanne wa Pamba, akiwamo nahodha Salum Ali, jiwe kweli kweli. Moja kwa moja mpira unakwama kambani, imekuwa ngumu, alikabiwa macho Ally Ramadhan, 13 namba mgongoni. Mashabiki hao wakilipuka kwa shangwe, wengine wakitoa miwa yao waliokuwa wameweka kwenye mabegi sasa kusawazisha, ama linaweza kuwa na faida na litaleta faraja kwa kiasi gani kwa mashabiki wa Kagera. Ali, mpira wake umekuwa ni mrefu mno, umezidi vipimo, ukienda nje kabisa mchezo. Fanikiwa kuuvusha mpira, lakini Kapera Ramadhan safari yake ilikuwa ni ngumu mno, na Chuma Nyoso anakwenda kuhakiki kwamba mpira utakuwa salama kwenye mikono ya Chalamanda na kulala amelala. David Charles Luhende, mpira umefika kwa Venance Ludovic, tambuka mlinzi wa kwanza, kadi ya manjano, kadi ya manjano inakwenda kwa mlinzi wa pembeni ni Amos, alifika kangoa stand ni John, bila shaka shabiki wa Kagera wakipiga katambala nje ya uwanja, ngoma ya nyumbani ya Kagera kwenye himaya ya wapinzani. David Richard tengeneza mpira ndani ambao haukufika kwa Shija Mkina. Takona Hassan Kabailo tengeneza kona ile ambayo ni nyepesi sana kwa Chalamanda. Amos Ali Rajab kichwa chake kimefika kwa Shija Mkina. Jaribu Geoffrey Julius. Jaribio ambalo analifanya Pamba Chalamanda, mpira moja kwa moja unakwenda nje sentimita kadhaa. Ilikuwa ni nafasi ya kubadilisha upepo, lakini Shija Mkina hakuwa kwenye ubao wa bahati. Attempt nzuri sana ambayo imeanzia upande wa pili kwa Yusuf Dunia, aliachia shuti kali. Wa kwanza kufika mwisho wa mpira alikuwa ni Shija Mkina. Pigo la kitaalamu pale ni tap in. Ingizo jipya Shija Mkina, cheza na Yusuf Dunia, jaribio na kwenda juu nje ya mipango. Na sasa wana takriban dakika 25 kama si 23, ni 23 za kujiuliza. Pamba wanaitaka ligi kuu tayari, kabumbu imekwisha rejea yoyote ile kaba hilo. Ali Rajab, mpira umefika mbele aliko Shija Mkina, wako kwenye box Pamba ya Kagera Sugar. Jaribio zuri sana la Yusuf Dunia, anapishana nao Ali Rajab. Mabadiliko kwa Kagera Sugar, anakwenda bench Venance Ludovic na nafasi yake anachukuliwa na Majidi Hamis. Mara kadhaa pia akipata bahati ya kuhusishwa hata na vilabu vikubwa hapa nchini. Ali Rajab kwa Yusuf Dunia. Nasor Jumanne amefika tena kwa Yusuf Dunia. Chalamanda akwenda nao chini akidhibiti jaribio lile ambalo kweli limemlenga moja kwa moja Ali Rajab. Frey Elias mwaga cross, Hassan Kabailo amecheza uzuri kichwa kile Chalamanda na unasa on target, na ni jaribio zuri. Mashaka zaidi Kagera ambao wana bao moja kuliko Pamba ambao hawajaandika bao. Cross nzuri sana ya Hassan Kabailo na ilikwenda moja kwa moja kwenye kichwa cha Hassan Kabailo. Anapita nao mpira kwa kasi kubwa sana, ameucheza mbele Ali Rajab kwenye box na nafasi ya kutengeneza angalau bao la kwanza kwa Pamba inayayuka kwa mtindo wa namna hiyo. Kasim Hamis auchezea anavyotaka yeye, Munasa Yusuf Dunia ya Kasim Hamis. Edward Christopher Maita Gereza nyuma ya mpira, ameanza na Edward Christopher, tengeneza cross nzuri sana ndani, anajiutisha kichwa. Japhet Makalai anamimina karai la miwa kwenye lango la TP Lindanda. Pamba zinashindwa kuhimili mikiki mikiki, ngoma inakuwa ngumu, haamini ambacho kinatokea, na anasema hakulamba sukari, ni utamu wa miwa, miwa ya Kagera. Kagera wanashindilia bao la pili, na hapa sasa angalau wanaweza kuvuta pumzi. Kazi ngumu sana, lakini alijitwisha kwa vile ambavyo inawezekanika. Free header na anatwisha mua wa pili. Kagera 2, Pamba zimeloa maji, ardhi imekuwa imeloa maji kiasi cha kwamba Pamba zinazama na haziwezi kuelea. Japhet Makalai, cross nzuri sana upande wa kulia, anaruka na kujitwisha size yake, visiwani kule ukisema tani yake. Ni bao la pili kwa Kagera. Mwaita Gereza na nafasi nyingine, Makalai, mpira umepaa juu. Unataka ndo hivyo. Kagera wanakwenda kupiga kona ya 7 ya mchezo, tofauti ni kona 6 na Pamba.
Ally Ramadhan nyuma ya kibendera, Martin amekwisha ruhusu mchezo uendelee. Kapera amepishana nao, Edward Christopher amekataa mwamuzi Martin. Amegusa mipira mara chache sana Edward Christopher, na alijikatia kipande vile ambavyo inastahiki. Kapera kucheza uungwana, kucheza ndivyo sivyo. Mpira ulipita kwenye mkono wake Edward Christopher akajitwisha mpira mbele ya Alex Joseph. Shangwe la mashabiki wa Kagera Sugar. Ameupitisha mpira upande wa pili. Yusuf Dunia, cheza vizuri Chalamanda, bado wako kwenye box. Waita Gereza anakaza msuli. Jaribio zuri sana ambayo amelifanya Yusuf Dunia, alimpimia Chalamanda kuona kama anaweza kawa amefika mapema kwenye eneo lile, na muda nao unazidi kuyoyoma. Dakika tatu zile ambazo zilikuwa zimekwisha ongezwa, shughuli yake imemalizika. Kagera wako mbele mabao 2-0. Pamba tengeneza kona ndani, mwamuzi anasema madhambi yalikwisha fanyika kwenye eneo la hatari na dakika za nyongeza zilikwisha malizika, ambayo tayari wanayo Kagera Sugar. Ni alama tosha kwamba sasa Super Nkurukumbi wanasalia ligi kuu soka Tanzania bara, na msimu ujao wako pale pale wakiungana na Mwadui na Kagera Sukari. Kagera Sugar wanabaki ligi kuu soka Tanzania bara, wanaamua hatima yao.
Yes, dakika 90 zimetamatika namna hiyo.
Mecky Mexime anakoga walau chupa mbili tatu za maji, na Kagera Sugar wanafanya kile ambacho walikifanya miaka 18 nyuma, wanaongezea mwaka mwingine wa kupambana ligi daraja la kwanza.
Kagera Sukari wana Nkurukumbi sasa wanarejea tena kwenye ligi kuu Tanzania bara kwa mara nyingine tena kuendelea kutumia uwanja wa Kaitaba dakika 90.
TP Lindanda, Pamba zinaingia maji, Pamba zinaloa maji kwenye ardhi ya Bukoba Tanzania. Alama tatu, mabao mawili ndani ya michezo miwili. Mchezo wa kwanza mabao hayakupatikana, bila bila, 0-0, na mchezo huu wa pili unaamuliwa kwa tofauti ya mabao 2-0. Hatimaye Super Nkurukumbi Kagera Sukari wanasalia ligi kuu soka Tanzania bara sambamba na Mwadui ambao nao wamepata ushindi mabao 2-1 mbele ya Geita.
Email. Naam, dakika 90 zimekamilika katika uwanja wa Kaitaba katika mchezo wa mchujo kuelekea ligi kuu kati ya wenyeji Kagera Sugar na Pamba, na wenyeji Kagera Sugar wamenusurika kushuka daraja, kwa maana kwamba ushindi mzuri wa mabao 2-0 unawapa uhakika wa kubaki kwenye ligi kuu msimu ujao. Niko hapa na kocha mkuu wa Kagera Sugar Mecky Mexime, baada ya kuiongoza timu yake leo hii kupenya katika tundu la sindano na kubaki katika ligi kuu, labda atuambie kwanza hisia zake baada ya mchezo zikoje?
Kwanza mimi nilikuwa sina wasiwasi kwa sababu kwanza naiamini timu yangu, pili naiamini professional kazi yangu naiamini, unaona mimi na timu nzuri. Hii ni kama mitihani tu ya Mwenyezi Mungu. Unajua siku nyingine Mwenyezi Mungu anakupa challenge ili ujifunze kitu fulani, umeona? Kwa hiyo hizi ilikuwa tu ni changamoto ili nirekebishe vitu fulani, na mimi najua kwa nini tulikuwa hivi, na mimi nilikuwa sina wasiwasi hata kidogo. Nilijua tu sisi bado tuko Premier, tutacheza playoff na nani, ila Mwenyezi Mungu tu ameamua kutupa mitihani. Kwa hiyo mimi nilikuwa sina shaka lolote.
Kutokea hapa sasa kwenye msimu ujao, mpango kubadilisha, umesema Mwenyezi Mungu anakupa majaribu, anakupa mitihani, anakupa changamoto ili ujifunze. Umejifunza vitu gani vikubwa ambavyo utaifanya kazi msimu ujao? Mbinu, usajili au man management, kwa maana kwamba jinsi ambavyo unakaa na wachezaji wako.
Viko vitu vingi. Sasa mimi kama mimi mwalimu nitakaa, nitaongea na uongozi wangu ndo tutajua tunafanya vipi. Kwa hiyo siwezi kuviweka hapa hadharani kwa sababu mimi na uongozi wangu. Na nipende kuwashukuru Pamba, wametoa upinzani. Mechi ilikuwa na upinzani, lakini mimi nilijua tu tutawachinja. Kwa hiyo nawapongeza wachezaji wangu kwa kile walichokifanya, kwa sababu mimi niliamini lazima tutakifanya kitu na tumefanya. Sasa.
Mecky Mexime huyo anasema aliamini kwamba lazima watashinda mchezo wa leo, watawachinja, na kweli wamechinja. Lakini hapa niko na kocha wa Mbao Ali Kisaka. Mwalimu, kwanza pole na mchezo, au useme hongera na mchezo.
Asante, nashukuru.
Kabla tuanze kuzungumzia kilichotokea ndani ya uwanja, benchi lenu la ufundi lilionekana limepanic muda mwingi na kuonesha kwamba inawezekana mlitoa mchezoni wenyewe.
Hapana, unajua kilichotokezea, nimefika hapa jana mazoezini, tunafanya mazoezi, tumeingia, walitukataza kwamba tusiingie. So and then ninachoshangaa kwamba tumeletewa polisi kenta nzima, kama wachezaji wangu wamefanya shambulizi la hatari. Nimeletewa polisi kenta nzima hapa jana, wamoja kuwatoa mchezoni, wamoja kuchukuliwa kwa bunduki. So how come mpira gani unakuwa hivi? And then leo tunaingia tena pale, polisi mzima anasukumana na wachezaji katikati, ana crown ya serikali. Huu mpira naweza kusema kwamba mkuu wa mkoa sisi, kwa sababu huu mpira sifichi, nasema ukweli. Uwanjani nimefungwa, lakini tatizo TFF wamepanga kwamba lazima sisi tutoke, tumetoka. Mkuu wa mkoa akafanikiwa, hilo nasema kweli, kwa sababu situkani. Huu mpira lazima uende straight. Wametuletea askari, wamewatoa wachezaji wangu mchezoni tangu jana. Tumekwenda kukaa kituo cha polisi muda wa saa moja. Moja.
Tuzungumzie uwanjani sasa. Timu yako jinsi ilivyoanza ilianza vizuri na mlionyesha kabisa mnatoa ushindani mkubwa. Nini kilibadilika kipindi cha pili?
Actually wachezaji wangu tumetengeneza nafasi. Wenzetu wamepata nafasi, wametumia, ndio football. That's why ndio mpira. Nimepata clear chance ya kuequalize pale, ala nikapata nafasi ya kuendelea na ushindi. So tumekosa, wenzangu wametumia nafasi.
Kuna wakati mwamuzi alikuita akakwambia wewe mwenyewe ulikuwa mwamuzi, naomba unisaidie kutuliza hali. Kuna mambo gani?
Actually alichojia ndugu yangu sana, nilimwambia kwamba tackling from the behind ni yellow card. Sasa labda hichi ndo kilichompeni kumwambia kwamba ile ni yellow card, kwa sababu kinachofanyika nakijua, na yeye alijua kwamba ile swala mimi nalijua, akanambia ngambia kaendelee na kazi yako.
Asante sana. Huyo ni Ali Kisaka, mwalimu wa Pamba, na utakumbuka huyu alikuwa ni mwamuzi kabisa wa ligi kuu Zanzibar kule, chezesha mpaka ligi ya ile kombe la Mapinduzi amechezesha kule, lakini amebadilisha kuwa kocha na ameongoza timu yake hapa leo katika mchezo huu. Basi hiki ndicho ambacho kimekuwa kikiendelea hapa katika uwanja huu. Umeona kabisa Pamba wamepoteza mchezo huu kwa kufunga mabao 2-0 na wenyeji Kagera Sugar, na Kagera Sugar sasa wamepona kwenye ligi kuu na msimu ujao tutawaona. Niko na mchezaji hapa wa Kagera Sugar, Kasim Hamis. Alikuwa kwenye timu ya taifa, amekuja na ndege asubuhi ya leo baada ya jana kutangazwa jina lake limetolewa katika wale ambao wanakwenda Misri kuiwahi mechi hii. Bwana, ni leo asubuhi au jana jioni na ndege umefika hapa?
Leo asubuhi nimefika hapa.
Amekuja leo hapa asubuhi na ndege kwa ajili ya kuwahi mchezo huu na amewahi na kuisaidia timu yake kubaki ligi kuu. Kama mchezaji na umeisaidia timu yako kubaki ligi kuu, unaiona wapi ligi kuu kwenye timu yako msimu ujao?
Cha kwanza kabisa namshukuru Mungu kwa kuisaidia timu yangu kubaki ligi kuu, na kuhusu kuiona timu yangu msimu ujao, najua mistake tu ndogo ndogo ambazo zilitufanya msimu huu tufanye vibaya, lakini hivi naona vyote hivyo viongozi wameviona na walimu wameviona na wachezaji pia tumeviona. Nahisi msimu unaokuja tutarekebisha na hatutakuwa kwenye hali hii tena. Nadhani hii ilikuwa riziki yetu kwa mwaka huu, ila mwaka ujao tutarekebisha na mambo yatakuwa sawa.
Nyinyi kama wachezaji mlikuwa mnapata nafasi ya kuongea kile ambacho kinaendelea kwenye timu, labda mrekebishe, na mwisho wa siku mlikuwa mnaamua nini?
Sisi tulikuwa tunazungumza jamani, tupeana ile motivation na tunapeana kweli, lakini mwisho wa siku kitu ambacho tunakipata tunaridhika nacho, na hata kama tukikosa pia tunaridhika. Ndio maana unaona mpaka sasa hivi tumefika hapa.
Ulikuwa timu ya taifa umeondolewa dakika za mwisho hizi wakati timu ikienda Misri, kama mchezaji umejisikia vipi?
Unajua kitu kimoja, timu ya taifa ni timu ya Watanzania. Sasa kama mchezaji sifikiri labda kama kuna tatizo lolote, kwa sababu pale tumeitwa wote na katika ligi kuna timu 20, unaona, kwa mpaka wanaitwa 39, sio kazi rahisi, unajua. Na wale wameenda ndo wanatuwakilisha Tanzania, hata waliozunguka hapa wote wanaombea wale. Kwa hata mimi pia naombea wale.
Asante sana, fair play, huo ndo mchezo. Sasa naungana na mkuu wa mkoa mwenye mkoa wake huu wa Kagera, ambaye leo hii alikuwa akiongoza yale mashambulizi kutoka jukwaani na kuhamasisha watu ambao wameichagiza timu na kupata ushindi. Mkuu wa mkoa, hongera sana.
Asante sana, nashukuru sana Azam TV.
Lakini watu wanataka kujua kwa nini hamasa hii imekuwa leo wakati hii timu ipo kila siku hapa na watu hawawi hivi.
Kwanza nikubali kwamba labda tulichukulia poa kuwa Premier League muda wote, Na nafikiri baada ya kuona tumekuwa katika hali tete kidogo, ikabidi tuungane kama wana Kagera walioko ndani ya mkoa wa Kagera na nje ya mkoa wa Kagera. Watu zaidi ya milioni 3 wana Kagera, tukasema hapana, hatuwezi kukubali Kagera Sugar Football Club ishuke mbele ya macho yetu na mbele ya mikono yetu. Kwa hiyo hamasa hii iliweka na mkoa mzima. Nitoe shukrani zangu za kipekee kwa uongozi wa timu ya Kagera Sugar na wachezaji wenyewe kwa kuwa na hamasa kubwa tangu tumewapokea tulipokwenda wote Mwanza na kurudi hapa, lakini kubwa zaidi kwa wana Kagera ambao walisema hapana, lazima sisi wachezaji wa 12, na wamekuwa wachezaji wa 12 muda wote wa mchezo wa leo, dakika zote 90 wameshangilia muda wote kwa hamasa kubwa, na ndio maana matokeo haya yamekuwa kama yalivyokuwa.
Wakati timu ikisuasua na ikielekea huku ambako imefikia mpaka leo, mliwahi kupata nafasi kama mkoa kuongea na uongozi wa klabu kujua kuna kitu gani kinaendelea ndani ya klabu?
Kwa kweli hiyo alikutokea na wale limekuja kwa mshtuko kidogo, na tumejifunza kwa kipindi hichi ambacho tumeanza kucheza play match ya Mwanza na hapa tulikaa kwa muda mfupi tukasema hapana, tusiangalie nyuma tukotoka, tuangalie mechi hizi mbili muhimu, sisi tubaki Premier League kwanza. Baada ya hapo na sisi tunaye fursa pana zaidi ya kujijenga upya, na tungependa kuona Kagera Sugar Football Club inakuwa katika nafasi za juu kabisa za ligi kuchallenge ubingwa wa ligi ya Tanzania bara mwaka huu unaoenda kuanza.
Unachokisema ni sahihi kwa sababu kama misimu miwili iliyopita timu ilimaliza nafasi ya tatu na kweli ilikuwa ya moto. Msimu ujao kuna mkakati kama mkoa wa kukaa nao sasa kuangalia yasijitokea yaliyotokea msimu huu
Hilo liko wazi sana, tumeshakaa kikao cha awali na tukapanga tufanye strategy baada ya mashindano haya mechi hizi kupita. Kwa hiyo tunacho kikao maalum cha kiarrange uongozi wa Kagera Sugar, wachezaji nimekutana nao zaidi ya mara mbili, na huu ni mwendelezo sasa. Nataka tujipange upya vizuri sana, turudi katika nafasi zetu za kawaida kama timu ya Kagera Sugar, na tunafahamika vizuri nafikiri katika soka ya Tanzania bara.
kwenye kuhamasisha watu wajae uwanjani namna hii katika mechi zote, labda mara nyingine leo kiingilio kiwa kidogo, msimu ujao labda mtafanya kiingilio kama hiki ili watu waje wengi sana uwanjani.
Kwanza nitoe shukrani zangu za kipekee kwa wadau wa soka wa mkoa wa Kagera. Mojawapo ya hamasa kutoka kwa wadau wa soka, mimi nilitoa tiketi 1000 kwa washabiki wa mwanzo 1000, na hizi sio pesa zangu, ni pesa za wadau. Kwa hiyo hamasa ipo, na kama mkoa tunachukua hili kwa dhati ya pekee kwamba tutaungana pamoja kama mkoa kuhakikisha kwamba uwanja huu utakuwa uwanja wa nyumbani kwa Kagera Sugar Sport Club, kwamba timu itakayoingia hapa lazima ichezee kichapo.
Naam, hiyo ni vita hiyo imetangaza kwa wote wanaokuja Kagera, wanaokuja Kaitaba, wanaokuja Bukoba, waamini kwamba wanakuja kukutana na kichapo, na wenyewe wamekubali kwamba sasa timu yao wanaiunga mkono na msimu huu wataishangilia kama hivyo wanavyofanya.